Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Aya, inaitwa Sina Thamani kutoka kwa MESHAMAZING. Yeah, Meshak yule yule ambaye ameshinda BSS. Hivi ni mwaka 2019 au mwaka 2020?
Na 19 na 20.
2019 na 20 zote mbili yani.
Naam.
Aya, karibu sana. Asante sana kwa Hussein Pamba Kali.
Asante.
Unaweza kwenda Tegeta, Tabata ama Kinondoni ukajichagulia mwenyewe ukapendeza, ikawa ndo hivyo tena, au vipi bwana? Tunapata bahati ya kukutana na gwiji wa waimbaji ambao wameshindana lile shindano la BSS. Bila shaka tunaweza ukasema ushindi wako umechangia kwa kiasi kikubwa sana watu kuanza kuangalia kwa wingi video ya wimbo wako huo.
Ndio, ni kweli.
Hiyo ilikuwa imetoka lini kwanza hii ngoma?
Hii ngoma nimeiacha.
Ilikuwa katikati ya mashindano ama ilikuwa almost miaka kadhaa hivi iliyopita?
Kabla sijaanza mashindano haya mwaka 2019. Hii nyimbo nimeachia 2019 mwanzoni.
Oh, okay. Kuna utofauti mkubwa sana bila shaka wa maisha yako ya kabla na baada.
Ni kweli kuna tofauti
Kuna nini sasa hivi, utofauti gani ambao uko nao?
Sasa hizi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kuna watu nimeshawaongeza. Kwa mfano ni kama unavyoongelea hiyo ngoma yangu kwamba umeiachia lini, afu baada ya kuiachia ilikuwa na mapokezi gani? Imekuwa na mapokezi makubwa baada ya mimi kushiriki BSS na kushinda. Kwamba nikimaanisha kwamba nimepata watu wengi sana, lakini nimepata watu pia wengine sahihi ambao wanaweza wakanifikisha pale ambapo nilikuwa nahitaji, kwa sababu pale ambapo nilikuwepo kipindi niko Mbeya ndipo ambapo nyimbo yangu ilifikia. Lakini pale ambapo naelekea sio pale ambapo nilikuwa. Kwa hiyo tayari nimeshapata watu sahihi, pia huku nyuma nimeshapata mashabiki. Naam.
Watu hao utaenda nao, utafanikiwa kwa kile ambacho ulikuwa unakiwaza tangu zamani, ama ndio itakuwa mshindi tu wa BSS mwaka 2019 2020? Kazi zitaonekana brother.
Kazi tushaanza kufanya. Na isitoshe pia mimi nishafanya kazi before, kwa kazi kufanya muziki nimeshaanza kufanya muziki rasmi. Kwa hiyo nilikuwa nakuja kutafuta platform na nimeshaipata BSS platform. Kwa hiyo mimi ninachokifanya ni kuendeleza mashambulizi basi. Naam.
Ushindi wako sio wa kwanza, inaonyesha hata uliwahi kushinda ile Super Nyota bila shaka. Bila shaka wewe umezaliwa kuwa mshindi tu eh? Tunaweza tukatafsiri hivyo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nilishinda Super Nyota, lakini sikuweza kushinda kitaifa kwa sababu tulishindana, kila mkoa ilikuwa anatoka mtu mmoja.
Wewe ulishinda kimkoa.
Nilishinda Mbeya.
Kimbea hiyo.
Yaani Mbeya mimi nikatoka mmoja, sijui wapi katoka mmoja.
Lakini ulikuja Dar kushindana kitaifa.
Nilikuja sio Dar, tukishindana Dar, tulishindania Mwanza.
Arusha, Mwanza.
Tulishindania Mwanza. Alafu ilikuwa ni mwaka huu 2019. Before hata sijaja na BSS.
Ukakutana na kwa hiyo ukakutana na miamba mingine, ukasarenda.
Sidhani kwamba kuna mtu anaimba kuliko mwenzake, au siwezi nikasema mimi naimba kuliko wote ambao walikuwepo. Hapana, kila mtu ana wakati wake na ulikuwa ni wakati wangu sahihi, kwa sababu Super Nyota kuna tumeshindana hiyo 2019 ambayo mwaka jana. Sijui ni kwa wangapi, sijui watano, sijui wangapi huko, watu walitoka toka tukatoka wakabaki, lakini kuna mshindi, kuna mdada yule anaitwa Feti, na yeye alikuwa mshindani wa Bongo Sasa cha mwaka huu. Alishindana akawa mshindi wa pili kwenye Super Nyota, lakini mimi nitokea huko.
Hello.
Lakini yeye saizi katoka sijui top ngapi, afu mimi nikashinda. Kwa hiyo mimi nahisi na uaga na kuwa na uhakika kwamba kila mtu ana wakati wake, na wakati ukifika basi unakuwa umefika.
Anaitwa Feti. Mara leo tumetembelewa na Feti. Ama ndo Feti yule pale alosimama.
Sio.
Sawa sawa, watu wa Mbeya City tunaweza kuandika message yako 0783260270 au 0736260270. Andika message zako hapo. Unaweza ukataka kumuuliza swali MESHAMAZING. Tupo naye mshindi wa BSS mwaka 2019 2020, tunapiga naye story kadhaa. 0783260270 au 0736260270. Nitaruhusu upige simu hapo baadaye kidogo panapokuwa na muda, au ni kwa wale wasikilizaji. Wewe unatazama, unaona screen yako kuna namba hapo. Nao ni ya kucheza nao hususan kwenye WhatsApp tunaruka nazo sana hizo. Na tunashukuru kwa kuendelea kuwa nasi. Watu wanajua tu Mesha home ni Mbeya eh?
Ni kweli.
Ile, lakini sasa tuwajajua ile familia bwana Mesha vipi bwana, ile yupo amekaa home ghetto, yupo na wazazi, Mesha na watoto wangapi, inakuwaje hapo?
Mimi familia yangu iko Mbeya. Lakini familia yangu kidogo mimi kulikuwa na misunderstanding before, yani mapema sana, mimi na miaka sijui mitatu sijui.
Bwana, wazazi walipigana?
Kwa hiyo mimi sijakaa na wazazi wangu wote kwa pamoja kwa muda fulani. Mimi nimekaa sana na bibi yangu.
Yaani pamoja na kuwa wazazi kutokuelewana, wewe ukaamua ukatae, ukae na bibi, ama bibi alikuchukua?
Unajua bibi siku zote huwaga anapenda sana wajukuu wake.
Alafu bibi hivi hata Mbeya ile bibi utani wa mjukuu na bibi mke na mume bado upo hadi huko eh?
Sana yule mke wangu yule mbona?
Kwa hiyo ni mke wako yule?
Yule mke wangu.
Ulivyoshinda kwanza mke wako alisemaje?
Aise, nilichokifanya nilivyoshinda mambo yalikuwa mengi, lakini ikabidi nitenge muda wa kwenda kumsalimia. Nikaazima na usafiri kwa bosi wangu ambako nipo, ambao walikuwa wananisimamia Timotion, ikabidi niende kule.
Haki za kutosha bibi.
Nikaenda, anaumwa kikweli.
Mabusu ya kizee yale yale. Si ndo mabusu yao bibi?
Anaumwa, alishindwa kunibusu, ikabidi nimbusu mimi.
Da, noma sana.
Kwa nilienda kumsalimia kiukweli.
Sawa sawa.
Nampenda sana. Nisingeweza kuja Dar bila kwenda kumsalimia.
Mungu ambariki bibi. Amekukuza vyema sana.
Ambariki sana.
Unaonekana ni kijana mstaarabu mwenye nidhamu. Hongera sana. Hem, turudi kidogo pengine, jikaze usilie.
Asante sana.
Kwa nini haukwenda kwa baba au kwa mama? Wewe ulililia nani baada ya kuona wazazi kama wamekorofishana?
Pale kidogo kwa zile misunderstanding, kwa sababu unajua kukiwa na misunderstanding kama zile, afu then mama mshua, kwa sababu mimi mama mshua kila mtu anaishi kivyake. Mshua ana mke mwingine huko, kashakuwa na watoto.
Na mama naye?
Mama yeye ana watoto wengine, ila na yeye yuko kivyake. Kwa hiyo mimi nikafikiria kabisa nikisema niende kwa mshua au mama, kuna vitu ndapunguza, afu kuna vitu ndafeli, afu kuna pale ambapo nataka mimi nifike kuanzia kwenye elimu yangu na kila kitu ambacho nakifanya sitaweza kufanikiwa.
Hiyo imekuathiri sana kisaikolojia. Unaumia kuona wazazi hivyo walitengana na maisha ambayo ulikuwa unaishi kwa bibi. While ukiwa mtaani kuna watu wanakuambia bana, mimi nenda zangu kwa mama sasa hivi, nenda kumbonji kwa baba. Baba leo kalichapa, wewe unasema naenda kwa bibi. Inakuwaje?
Mimi sikuumia sana kwa sababu kila kitu mimi huwaga naamini kwamba ni Mwenyezi Mungu anakuwa amekipanga. Afu mwisho wa siku inabidi uishi, usilalame sana. Ukilalama sana utamkufuru, utakuwa umefeli.
Ushindi wako haujawarudisha baba na mama hivi mpaka sasa hivi?
Sidhani sana, lakini kawaida kwamba kuwasiliana mara moja moja, wenyewe huwaga wanawasiliana kivyao kivyao. Mimi siwezi kuelewa wanawasiliana vipi, ila mimi wote fresh. Kwa mama kuna muda fulani niliweza kukaa naye nilivyokuwa Mbeya town, kwa sababu kijijini kwa bibi yangu. Kwa nilivyokuwa Mbeya town nikakaa na mama kidogo, mshua ananisalimia, lakini ndio hivyo, kulikuwaga hakuna.
Ushindi ulivyopata mara kwanza ulienda kwa baba ama kwa mama?
Ushindi nilivyopata sikuenda kwa yoyote, nilienda kwa bibi.
Sawa, baadaye lakini ulienda kwa baba na kwa mama au mpaka sasa hivi hujaenda?
Hapana.
Mpaka sasa hivi hujaenda?
Hawako mbali sana. Yaani mshua yuko Mbeya pale pale, yuko Uyole kama unaifahamu Uyole.
Ulienda hujaenda?
Mimi niko pale. Kwa
Kwa hiyo hujaenda?
nilichokifanya nilitaka nisijenge matabaka, kwa sababu nikisema naenda kwa mshua au mama na muda utakuja ufeli. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nikamwambia jamani, mimi niko Nzovwe ambapo ndo naishi.
Anataka kuja.
Kwa hiyo ikabidi wote, sio anayetaka kuja, inabidi wote watake kuja, mimi ni mtoto wao na inabidi tu wakubali, kwa sababu inabidi wamheshimu bibi alionilea kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ikabidi wenyewe waje, alafu mimi ndo nimfuate bibi. Yaani mimi nisingeweza kuwafuata wenyewe.
Maana ungesema nikianza huko mama ataona kama.
Nikianza huku mama anaona vipi, nikianza huku baba anaona vipi. Kwa hiyo ikabidi ni stay sehemu moja, afu then wenyewe waweze kunifuata.
Sasa hizo ni changamoto za malezi katika familia zetu wengi sana Afrika. Jikaze mzee, naomba kwa Mungu mambo yaende vizuri sana.
Mungu mwema.
Hongera sana, hongera sana kwa ushindi ambao umeupata. Safari ilikuwa ndefu sana.
Asante sana.
Unaweza kukumbuka zilikuwa siku ngapi kutoka siku ambayo unatoka Mbeya mpaka unafanikiwa kushinda?
Ni mwezi mmoja.
Mwezi. Tuambie maisha ya kambini hivi, nini unamisi sasa hivi?
Na maisha kambini mimi na mimi utani sana. Mimi nilikuwa na utani sana kambini. Yaani wauni wangu watu wakiwa bored basi mimi pale ndaongea ujinga fulani hivi, watacheka sana, watafurahi.
Watu wacheke tu.
Au ndakaa pale ndawasimulia hadithi za uongo. Yaani hivyo mimi na misi ule utani utani sana na nini. Na tulikuwa tunakula msosi mzuri, kwa hivyo vitu vyote sana na misi.
Msosi pia unamisi. Sasa hivi unaenda kutana maparachichi tu ya Mbeya mzee baba.
Msosi. Sasa hivi sio sitakutana nayo, lakini kuna misosi fulani pale, unajua wale wamama wanaopika pale wanakuja na vitu fulani, unamwagiza lete ndizi.
Unatamani tena.
Sasa hizo unamwagiza nani? Wewe mwenyewe inabidi.
Alafu watu wanakula on time pale mzee.
Ndio hivyo kwa muda pia mimi nimejifunza vitu vingi sana pale, kwa sababu kwenye upande wa muda wa Afrika wengi si uwaga tunafeli sana.
Kula eh.
Lakini
Unaweza ukapitisha sasa nitakula baadaye saa 10, saa 10 naona
sasa ile ilikuwa ni lazima kama ni saa 7, saa 7 wote mtakula. Saa 8 mmeenda kwenye mazoezi, saa 8 wote mmeenda kwenye mazoezi. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi sana pale.
Unatamani maisha yale yaendelee?
Yale ndo maisha ya mwanamsanii au mtu yote anayefanya sanaa au kazi yoyote, kwa sababu ukiwa unaweza kwenda on time, vitu vyako vitaenda sawa. Na namshukuru Mwenyezi Mungu pia nijifunze hicho kitu, mambo yalienda sawa kwa sababu nilienda na muda kwenye kila kitu ambacho tulikuwa tunaenda, ambacho tulikuwa tunakifanya, then tukafanikiwa.
Umefanikiwa kwa maintain ya maisha tangu utoke ama ndo game limerudi tena kule kule?
Hapana.
Napiga pasi ndefu.
Mzee baba.
Mna pasi ndefu muda mwingine unaweza ukapiga, sio kwamba hauna hela. Unaweza ukawa unafanya vitu vyako, labda ukawa unachora chora wimbo, si ndivyo? Kwa ule muda usikumbuke kula. Kwa hiyo kuna pasi ndefu za kutaka.
Hapo hapo nafikiri tumalize lile swali. Watu wanasema Mesha sasa amepewa kombe, amepewa shilingi ngapi BSS? Watu wanafiki sana unajua. Hebu wajibu hapa.
BSS wanatoa milioni 50, lakini milioni 50 hiyo ina partition.
Yaani inatoka kwa ama ina kila mtu kuna mgawanyo.
Kuna partition zinajigawa hapo, sio kama za watu, hapana, za kwangu mwenyewe.
Hebu tuende kwenye partition hapo.
Ambacho kilikuwa kinafanyika mara ya kwanza ilikuwa mtu anapewa hela milioni 50 yote, afu then anaondoka, si ndivyo?
Chris kwanza unarekodi utamu.
Lakini
Sije baadaye ukaniletea balaa hapa. Twende kazi.
unaweza ukanishoot blast.
Anakushuti hapo.
Okay, sawa, kumbe hiyo tamu.
Sasa Yaani tuko fresh, maskani kabisa yani. Twenzetu.
Kwa mara ya kwanza ilikuwa unapewa milioni 50 yote, wanakugea unasepa. Lakini ile pale ilikuwa inarudisha nyuma. Ndio maana BSS hawajai kuwa na star. Yaani BSS wana mastaa wale ambao kuna mastaa mnawajua. Ila wale washindi wengi hawafanyagi vizuri sana.
Na swali baadaye lilikuwepo katika mtiririko wangu. Sema umejiwahi.
Japo kuna wanaofanya vizuri kina Kayumba na nini, lakini wengi sana ambao walikuwa wanashinda walikuwa hawafanyi vizuri. Kuna wengine
Kwa hiyo hata kuniambia ule mkwanja ulivyopewa ile 50 yote ndo imewafanya wasiwe mastaa kwa sababu wanaenda kufanyia vitu vingine.
ni kweli kuna kitu nataka nikiongee. Unavyokuwa mkulima ukapata hela fulani kupitia ukulima wako, afu bado huo ukulima wako haujawa viral, yani hujaenda viral, haujakuwa, si ndivyo? Usitake uende kuanza kufuga ng'ombe, lazima utafeli, ukulima wako ule utakufa. Kwa kilichokuwa kinatokea ni kwamba unapewa milioni 50, unatamani sana kufuga ng'ombe, wewe unauza maziwa. Unaenda kununua ng'ombe, unaanza kuuza maziwa, hutafanya mziki. Ndio kilichokuwa kinatokea. Lakini for this time kwamba milioni 50 ndio hii hapa, huu ndo mkataba wetu. Milioni 30 hii hapa, wewe si msanii, ndio tunakutafutia management nzima. Hii milioni 30 yako itaisha. Nadhani ukiangalia milioni 30 na kwenye management na kwenye haya mambo yetu ya muziki ukiangalia vizuri vizuri, sio hela nyingi sana na sio hela ndogo sana.
Inapotea.
Inapotea kidogo, yani mtafanya video sijui mbili tatu, mtafanya promo. Kwa kinachofanyika ni hiyo partition moja inaenda kwenye management ambayo nakuwa napewa saizi, lakini nyingine ndio napewa mimi mwenyewe cash. Na hiyo management nadhani naenda kusaini kesho.
Kashi shingapi mzee baba? Bado tunakuchokonoa.
Cash ni milioni 20.
Kwa hiyo jamaa wanachukua
Hamna anayechukua. Yaani zile ni hela ya kwangu.
management.
Ile ni hela ya kwangu, ile ni hela ya kwangu ambayo inataka ifanye mziki wangu uendelee kuwa mziki. Wakinipa milioni 50 yote, naweza nikawa na wazo wa kufanya biashara ya kuuza hata ng'ombe.
Kwa hiyo baadaye unaambia bana naweza nikachukua milioni 2 naenda kushoot video. Unaenda kuchukua kule kwenye ile 30.
Yaani kinachofanyika, oya milioni 2, huyu director ni milioni 2, si ndivyo? Tunashoot video hii hapa.
Na uhakika itaisha, lakini una hakika ile 30 itaisha.
Hii hapa. Inaisha, itaisha ila kupitia mziki ule kwenye kuanzia promotion.
Kwa hiyo mwanangu hapo 20 unayo.
20, 20. 20, milioni 20 ninayo ambayo ni cash.
Hallelujah. Uko vizuri bro. 20 parefu.
Ni hela nyingi lakini sio hela nyingi sana.
Kijiji Mbeya. Kwanza Mbeya kijiji gani?
Mbeya niko hapa Nzovwe.
Njombe.
Nzovwe ndo napoishi.
Umesumbua sana inaonekana bro.
Hamna.
Sio vizuri.
Hamna, siwezi kusumbua na hizo hela kwa sababu hiyo hela kwenye upande mwingine mimi sijaihesabia kwamba ni hela ya bata. Alafu mwisho wa siku mimi sijazoea bata, mimi ni mshamba sana, si ndivyo? Hiyo hela sio ya bata kabisa. Hiyo hela kuna vitu mimi
Kwa nini unasema wewe ni mshamba sana?
sitaki kuzijua bata mapema kabla sijafika.
Wewe na Hamisi nani mshamba?
Mimi si mtoto wa mjini hapa Kigamboni, anajua sana.
Mtoto wa mjini wapi bwana na mgita wake ule na malapa yale ametoka hivyo kama kimazi chana.
Lakini ushamba wangu sio kwamba sielewi ninachokifanya, hapana. Mimi ni mshamba. Nikisema hivyo sijui utanielewa kama unafikiria sana.
Nimekusoma mzee baba.
Yeah.
Una swali lolote muulize MESHAMAZING, tunapiga naye story, utani nayo unakuwepo hapa hapa. Hebu tuambie, wakati unaingia ulifikiria kwamba utaenda kufanikiwa, na wakati kule ndani umekutana na wakali wengine hivi baada ya kushinda, kilikuwa ni miujiza ama ilikuwa ni mipango yako kabisa?
Siku zote nimeongea before kwamba kila kitu ambacho kinakuwa kinatokea kwa mwanadamu au kwako wewe inakuwa ni mipango ya Mwenyezi Mungu au inakuwa ni yeye kakupangia vile. Kwa mwisho wa siku sisi wanadamu duniani tunaishi kama tunaigiza, yani kama sini. Umepewa sini na mtu kwamba uimalizie, wewe uweze kuwa uweke uhusika sahihi pale kwenye sini. Hiyo ni sini ambayo ametupa Mwenyezi Mungu kwamba wewe utaishi hivi, utashindana. Haya, kama utashindana, je, utakaza? Utajiweka kama msanii, mtu akikuona atakuona msanii ili watu waweze kupenda. Kwa hiyo hicho Mungu anakuwa amekupa wewe go ahead kwamba okay, utapitia kwenye mashindano utashinda. Lakini je, unaweza ukabeba ule uhusika? Kwa hiyo sisi tunabeba uhusika tu. Mimi sijui kwamba nilikuwa naenda kushinda, lakini nijipa imani kwamba kama Mungu atapenda na Mungu aendelee kupenda basi nikashinde.
Unaangalia Nipe Tano Na Khalid Gangana.
Ilitokea kwamba kwa mitandao ya kijamii yule jamaa akavuma sana, mchizi, kila mtu akawa anamposti Hamisi nini nini. Nyinyi kambini zile bila shaka mlikuwa mnaziona au kushtuka kwamba mbona mwamba kama watu wamemwonea sana huruma hivi. Wengine wanasema naweza, lakini wengine walichukulia kama wanamchukulia tu huruma kwa jinsi alivyokuwa anaonekana. Haikukutisha wewe?
Kiukweli mimi huwaga natishika na kila kitu. Lakini huwa sitishiki nikimaanisha kwamba natishika afu ndaki avoid ndakimbia, hapana.
Yaani ukwepe.
Yaani huwaga natishika kwa ajili ya kuchukua tahadhari pia. Yule jamaa alitutishia wengi sana, lakini kuna mwingine alitishia kwa kumuogopa akapunguza kasi, lakini mimi nitishia kwa kujifunza kitu. Ana nini? Hivi ni kitu gani special anacho mpaka huyu dogo apendwe? Na mimi alikuwa rafiki yangu mpaka sasa rafiki yangu hivi tunachat naye. Nakwambia mdogo ametoa nyimbo yake pia nilimposti.
Ametoa ngoma yake amekuonyesha.
Niliposti kwenye status zangu nikawa na nili kwenye magroup. Yeye mwenyewe waga anasema mdogo wangu una nyota. Yaani yule dogo alikuwa na akili. Lakini akili yake pia wanakuambia unavyokuwa na mbinu mbadala, jitahidi sana kuwa na mbinu ambayo ni ya kudumu. Usiwe na mbinu ambayo inaweza kaa kwa muda mchache afu akakugeuka.
Ikafa baadaye.
Kwa hiyo yeye alikuwa na mbinu nzuri na ni kweli alikuja na marapa, alikuja na barakashi, watu wakampenda kwamba ni maskini sana, si ndivyo? Ni kweli huwezi kujua. Lakini kuna muda fulani wa Tanzania mimi nawajua sana. Yaani Watanzania ni watu fulani. Kwanza nawapenda.
Wanakuchoka.
Yaani ninachofurahia Watanzania mimi nawapenda kwa sababu najua jinsi ambavyo wanawaza. Watanzania wako hivyo. Okay. Sawa mdogo wetu wewe unatia huruma, una hela na nini, unaona hivi. Okay sawa. Kikifika kile kipindi cha kung'aa au kupendeza, kikifika kile kipindi cha bendi, utapiga gitaa kuanzia mwanzoni mpaka mwisho? Hapana. Je, utavaa hiyo barakashi au na hizo ndala mpaka mwisho? Hapana. Ila yeye alitumia mbinu nzuri na watu wakampenda, na kuna watu wengine wengi sana wanaendelea kumpenda, lakini pia wanaendelea kunipenda mimi. Kwa hiyo mimi namshukuru pia kwa ile mbinu aliyoitumia, alifanya vizuri.
Na bila shaka nayo uliitumia ile ya upole, ukasema mimi niichukue ya upole wake na mimi nijifanye mpole kwa sababu wewe unaonekana very innocent yani.
Hapana, mimi siku zote huwa sifeki maisha. Mimi nipo kawaida. Hivi unavyoniona mimi ndo nilivyo. Mimi naongea sana muda mwingine.
Hauna undugu na Barnaba, the Barnaba boy?
Na Barnaba sijawahi kuwa na undugu naye na
Umemuuliza baba hivi na mama? Uliza kwamba yule brother sio ndugu zako.
baba na mama Barnaba wapi na wapi kule Mlo na huku da.
Inawezekana mzee, bahati mbaya.
Hapana, mimi sina undugu kabisa Barnaba.
Mshikaji gani alikuwa ni mshikaji wako sana? Kuna marafiki kwenye kambi. Unasema huyu ni rafiki yangu zaidi. Wote ni marafiki, wote ni wasanii, lakini ambaye ulikuwa unaweza ukasema shida yangu kwanza naweza kumwambia huyu, ushauri naweza kumwambia huyu.
Mshikaji wangu mkubwa pale alikuwa ni mshindi wa pili yule. Alikuwa mshikaji wangu mkubwa kwa sababu ya yule Bisho, kwa sababu sio Bisho.
Yule Bishole. Wewe umesema? Mimi nimetaja wewe umesema.
Okay sawa, tufanye hivyo. Yule ndo alikuwa rafiki yangu sana kwa sababu pia vitu vingi sana tulikuwa tunaendana, japo kuna vitu vingine tulikuwa hatuendani, lakini vile vitu vya msingi ambavyo mimi huwa napenda sana kwenda navyo kwenye maisha alikuwa navyo pia. Alikuwa ni mshikaji wangu mkubwa.
Hivi siku zile ulikuwa unaumwa nini? Maana tukasema jamaa ameshinda, lakini japo siku hiyo hakuperform vizuri alikuwa anaumwa nini? Ulikuwa unaumwa nini?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ama nao ulileta uhamisi pale?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, nilikuwa naumwa lakini niliperform vizuri sana. Niliangalia show yangu.
Ulikuwa unaumwa nini?
Namshukuru Mungu. Nilikuwa naumwa malaria ya kawaida.
Ah, okay. Wewe ni mbaya sana kupiga kopi. Tupe kopi kwanza, tumeongea sana. Tupe goma lolote lile bro. Show moja ya bure hivi. Msikilizaji, kama una swali afu jiandae kupiga simu. Leo nitakuruhusu upige simu hapa. Umuulize Mesha Amazing, mtu mbaya, mtu badi, mzee wa kopi nini, na amejiandaa vilivyo kabisa yani. Na ile gitaa ni lazima watu walitune nini, si ndio manake?
Ni muhimu, lazima usiune kwa sababu
Hapo sasa hivi niliwahi kuongea na yule mzee Zaile Alizoro babake bana. Wakati nataka kufanya naye kipindi hivi, mahojiano fulani, akaniambia mle chukua simu yako, download ile tune gitaa nini nini kwenye simu. Simu nayo inahusika vipi na gitaa? Maana leo umekuja, ngoja kwanza bro, kaeka simu yako hapa.
hiyo ni muhimu kwa sababu hizi nyuzi huwa zinahama, na bahati mbaya gitaa yangu jana kuna sehemu nilikuwa kupiga gitaa nikaipiga piga kwa ikawa imeleta shida. Sasa kuna nyuzi moja hamna.
Hiyo ni sehemu gani? Sehemu gani ulikuwa umepiga gitaa? Mtaani?
So mtaani kuna sehemu walikuwa wameniita kwenye interview.
Okay.
Kwa nikapiga piga likaleta shida kidogo.
News moja imetoka kwa sababu uliambiwa upige hip hop nini? News inatokaje kwenye gitaa bro?
Hamna, unajua hili gitaa langu limetumika sana kwenye Bongo Sasa chinzima ile. Karibuni washiriki wote walikuwa wanaitumia.
Inabidi bro ununue gitaa jingine.
Hii gitaa ni mpya.
Basi inabidi hiyo news uirudishe.
Nyuzi mbona bei rahisi sana.
Tulazima kila kitu tunamsikiliza Mesha Amazing.
Unafanya mimi nawaza milele kila siku, nawaza kikupata nitaimba na kusifu. Unafanya mimi nawaza milele kila siku, nawaza kikupata nitaimba na kusifu. Maisha yangu mi nimeshakuwa na vingi na kukutana na wengi kama warembo nao nimeshakuwa na wengi, la so siri umewazi uzuri sio sura ma pozi na maumbile kama bali ni nzuri tabia hekima na ukarimu wako.
Hiyo nipige back vocal hapa.
Uzuri sio sura ma pozi na maumbile kama bali ni nzuri tabia hekima na ukarimu wako.
Wengi wanavyodhani hapo nimesahau.
Nikikupata milele nitafurahi, nitaimba na kupenda hadi mwisho wa uhai.
Oh. Aha.
Nikikupata milele nitafurahi, nitaimba na kupenda hadi mwisho wa uhai. Na mimi naapa kukupa thamani ya penzi unalopaswa, kamwe sitofanya kinyume na wako moyo yoyo. Na mimi naapa kukupa thamani ya penzi unalopaswa, kamwe sitofanya kinyume na wako moyo.
Mzee baba unatisha, umekamia sana baba. Da!
Nikikupata milele nitafurahi.
Inatosha, inatosha. Mtu mbaya Mesha Amazing, tumekubali mzee baba. Unaamini ushindi wa mashindano haya kwa mtu ambaye anapiga kopi na yule mtu ambaye anaimba nyimbo zake zenyewe, yupi ni bora sana?
Kwenye haya mashindano
Mm.
mimi nadhani vyote ni sahihi, lakini vinatofautiana na naweza nikavielezea kwa tofauti.
Mm. Mm.
Inaweza ikawa ni nzuri sana kwa watakaoimba nyimbo zao, lakini pia ni nzuri sana kwa sisi ambao tulikuwa tunaimba kopi.
Mm. Mm.
Lakini naweza nikajielezea kwa upande wangu, mimi nilikuwa naimba kopi lakini nafanya vitu vyangu mle ndani. Kuna watu wengi sana walikuwa wananiuliza hata Instagram kwamba hiyo nyimbo ulioimba mwanzoni nyimbo gani?
Mm.
Tunaomba utuambie jina la hiyo nyimbo, ni msanii gani?
Mm.
Afu kumbe ni mimi niliandika, ni mistari yangu.
Mm. Ukachomekea ukapita na melody.
Yaani mimi huaga nafanya hivyo, yani huaga nyimbo ya mtu naifanya kama ya kwangu, naandika mistari yangu 6 4 na staili zangu zingine zingine, napita nakuja naiimba.
Mm.
Sema bahati mbaya leo gitaa yangu haiko vizuri.
Sawa, haina noma.
Yeah.
Tumekuelewa, lakini umeimba vizuri. Safi sana. Tunaogopa Meshack akipotea kwenye game. Una uwezo, unapiga, unaimba, lakini tunaogopa sana. Hebu tutoe wasiwasi huo bwana Mesha. Tunataka tukupe na wewe ufalme wako bwana.
Aisee, nitashukuru sana. Na ndio kitu ambacho nilikuwa nakingojea toka niko form 2. Nilikuwa nangojea hicho kitu nije kuwa mfalme kwenye hizi habari za muziki, kwa sababu napenda sana muziki.
Mm. Hebu hapo kwenye shule na kusoma hapo. Form 2 ulienda form 4? Ulifika?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niliweza kusoma, nilifika form 4, nilikuwa nasoma CBG, nilifika form 4 nikafaulu kwenda form 5, nikasoma CBG nikafaulu form 6, ila chuo sijaenda.
Ah. Ah. Ah, bana umetisha. Hamisi na huruma zake akamekula round about.
Bahati mbaya.
Form 4. Yeah. Noma sana. Tutoe wasiwasi.
Kiukweli Watanzania wasiwe na wasiwasi sana na mimi kwamba labda naweza nikapotea, hapana. Kwa sababu mpaka saizi natafuta kila kitu ambacho kitakuwa ni sahihi kwangu ili niweze kufika pale ambapo nahitaji kufika. Natafuta watu ambao ni sahihi zaidi, lakini natafuta vitu ambavyo ni sahihi zaidi. Mimi nina nyimbo nyingi kiukweli. Kwa Watanzania wasio na wasiwasi kwamba labda atapotea
Lini zitaanza kutoka za kwako?
hizo nyimbo suni, yani suni.
Mm.
Nikisema suni ni suni, hata mwenyewe naelewa.
Ah, suni ujue wale watu.
Suni huaga najua haishi.
Suni kama kesho unajua.
Najua hata mpaka hata miaka, hata ikiwa 2050 inakuwa ni suni, lakini mimi suni yangu sio hiyo.
Suni ni kama kesho unajua. Nakwambia suni.
Yaani ni suni tu hivi. Huu mwezi wa
Huu ni wa kwanza mwisho mwisho.
kwanza unaelekea wa pili.
Mm.
Yaani huu wa pili hauishi. Na wa pili inawezekana usifike hata katikati, haufiki hata katikati.
Sasa ungegonga 14 ile mzee. Ungegonga ile tarehe 14 ukaachia ile. Ah.
Unajua mziki pia ni kitu kingine ambacho kinatuponza wengi ni nini?
Mm.
Tunapenda sana kufuata zile emotions za watu.
Za watu eh?
Watanzania nawapenda sana.
Mm.
Na wengi sana wameomba sana nyimbo kwamba niachie.
Mm.
Nawapenda sana Watanzania kiukweli, lakini hapo hapo mimi mwenyewe nikisema kwamba naachia nyimbo saa hizi tunakurupuka naachia nyimbo, kuna watu watakao tukana afu wengi sana.
Mm. Sawa.
Sawa.
Unaachia nyimbo bila malengo, unaachia nyimbo gani? Unaachia kwa madhumuni gani? Ni promo gani ambayo mtaipa hiyo nyimbo iweze kufika ambapo mnapataka? Isipofika ikaonekana imebuma sehemu fulani, kwa sababu sina uhakika kwamba naweza nikaingia studio afu nikafanya tu nyimbo mbaya afu nikakubaliana nayo kwamba niende nayo. Hapana, nitafanya nyimbo ile ambayo ni kali. Lakini je, hivyo vitu stage zote hizo ambazo zinatakiwa kwenye kufanya promotion zitafika?
Sawa, collab na wasanii wakubwa vipi ama wasanii wengine ambao wapo kwenye game wamekuomba, wamekutafuta kwa ajili ya wa kushirikishe?
Kuna walio nitafuta lakini sitasema ni nani, na kuna ambao nitafanya nao collab sitasema ni nani. Nitakapofanya collab itatoka au inakaribia kutoka nyimbo ndo nitawaambia au nitawa surprise.
Unaogopa maneno ya watu, collab inaweza isifanyike ukisema ni nani eh? Watu wataroga.
Hapana, siogope maneno ya watu. Pia nahisi itakuwa sio sahihi kama utaanza kuongea. Unajua maneno mengi na yenyewe pia yanakuwa hayajengi. Kwamba unaongea kwamba mimi na collab sijui na 50 Cent, sijui na collab na nani, hapana. Kwa mwisho wa siku collab imeshafanyika, afu then ni kazi inataka kutoka ndo muongee. Unaweza kusema una collab sijui na mtu fulani umeshafanya, afu mwisho wa siku na vitu vikatokea hapo vikablock.
Hivi mle ndani ya kambi mlikuwa mnaruhusiwa kucheza na simu nini? Mnaruhusiwa? Kulikuwa na uhuru huo?
Hicho kilikuwa ni kigumu sana, tulikuwa tunapewa simu kwa masaa.
Ah, muda fulani hadi muda fulani.
Kwa kuna muda unapewa tu ndo unapost post vitu vyako kidogo unarudisha.
Mwezi mmoja ni mgumu, lakini kwa vijana ambao ndo mmeanza kuwa vijana, kulikuwa na usalama kwa sababu kulikuwa na mchanganyiko bro. Utakuwa umenielewa.
Ni mgumu, lakini mwisho wa siku
Hapo sasa.
ukijua unachokifanya unaweza unatakiwa ustick kwenye kile ambacho unataka kukifanya, kwa sababu ukileta mambo mengi pia kuna vitu vitafeli.
Sasa muda wetu umekwenda sana. Nilikuwa nataka nisahau hizi picha zangu. Ukaenda Mbeya, ukatua, ukapewa mtaa Mesha Street bro.
I say
Kama ulikuwa mfalme fulani, yani kitaa kabisa kimepewa jina lako huu mtaa. Kwa hiyo ulionyesha kabisa mwenyekiti wa mtaa akakwambia huu mtaa wako umeleta heshima sana Green City.
walinisurprise sana. Nimefika pale nilikuwa nawasalimia watu wangu, sisi kule tuna ukumbi, mabosi zangu wa kule kwa tukawa tumeingia ukumbini, nikafanya fanya show, nikaongea na watu wangu, wakanisurprise wakasema twende somewhere. Wakanitoa, nikashangaa ndo kuna mtaa wangu wako mwenyekiti wa viongozi wa serikali, ni furahi sana.
Ah. No, nimesha amazing. Alafu kuna ule ukumbi moja hivi nilikuwa naona ndo siku yako ya kwanza kuperform, sijui nisema ile picha ile niliona haina maana kuliko picha hii. Hii ndo niliona ina maana zaidi bro.
Kwa nini?
Picha hii nilipenda sana yani. Yaani nilipoiona nikasema ah, huyu mnyama mzee baba.
Blaza anazingua sana.
Hapo kabla ya rasta.
Hapo nimemaliza form, hapo niko form 5, nimetoroka tu shule. Kuna collab nilikuwa naifanya na huyo sister anaitwa Amichiba.
Yuko wapi sister?
Yuko Mbeya saizi, alikuwaga mshindi wa 5 BSS ilikuwa 2000 sijui na ngapi.
Na kipindi fulani niliona picha zake na mshindi wa BSS kipindi hiko alikuwa anaishiriki BSS, si ndio?
Yeah, huyo ni my sister huyo.
Ni dadako?
Ni sister yangu, yani ni sister yangu kimziki.
Yaani ile dada wa kijina.
Nimewakuta kwenye lebo niliokuwepo mimi.
Ni dada yani wa kikazi.
Yaani ni my sister kwenye kazi.
Yaani huyo dada huyo tu.
Maana kwenye lebo ambayo mimi nilikuwa nao Mbeya, niliwakuta wenyewe wao.
Kwa hiyo akawa dada yako.
And she's my sister.
Ah, okay.
Yeah.
Sasa yupo kwa hiyo.
Yupo anaenda.
Mnawasiliana naye?
Blaza, vipi? Tunawasiliana naye. Ni sister yangu kwa ni mkubwa.
Hivi unaingia pale kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, si mchezo pale ndani, pana kipupwe fulani hivi. Patamu hivi, ulijisikiaje bro? Ulishawahi kuanza kuingia kwa Chalamila kule Mbeya?
Hapana, mimi ofisi za serikali kuna kipindi nakumbuka niliingia na suruali imechanika wakanirudisha. Kwa hiyo nilikuwa sijazoeaga hizo habari.
Na hapo karuhusiwa na Rastas.
Aise hapo nimshukuru Mungu aise hapo. Unajua kila nikiona hiyo siku nakumbuka vitu vingi sana. Aliniahidi kufanya video na kuna video ananifanyia.
Makonda eh?
Yeah.
Na hii siku hii ulivyoenda
Siku hiyo hiyo. Hii siku bahati nzuri walikuwa wanapiga piga mastori wakasema imbeni nyimbo, tukaimba, wakasema imbeni nyimbo yako, nikaimba.
akakukubali. Ah bana, muda umekwenda, picha moja tuiache, lakini nayo ina umuhimu wake. Wataalamu wa mambo wana comment sana. Ni nani alimlazimisha mwenzake kushika mkono kati ya Madam Rita ama wewe mwenyewe? Maana palikuwa na ukaribu kweli kweli.
She's my mother. Yaani huyo hapo unajua tukio.
Ah, yule is your sister and this is your mother.
Yes, she's my mother. Yaani huyo hapa unajua siku hiyo tulikuwa tuko huko msituni tunakula bata na nini, unajua kupunguza stress na nini na mambo mengine.
Mlienda Ruaha sijui eh?
Waha. Kwa tukapiga tu mapicha mengi. Kawaida.
Mwanzo wakati Madam Rita anatafuta vipaji na kuja, unakuwa na wasiwasi ile nini.
Ni kweli.
Hapa kama umemzoea sana, alikwambia nishike mkono ama madam vipi inakuaje?
Unajua sisi tulikuwa tumeshazoeana tayari, imekuwa ni kama familia. Unajua ile imekuwa ni kama familia. Wale wako peace sana. Kwa hiyo tunaenda nao hivyo hivyo, yani fresh kabisa, ila na mheshimu.
Mipango kwenye game, tutegemee mambo mazuri, si ndio?
Mambo mazuri sana.
022 28 6077 0. Piga simu, kuna dakika kama mbili tu hizi. Pro 24 watakuja hapa watafanya mambo yao. TBC FM 0222860772. Naweza nikasoma message moja alafu kwenye simu kule tayari. Hey. Sasa leo hapa ndo kimbembe leo. Kabla hujatoka studio naomba apige copy nyimbo ya Chris Brown With You. Unajua?
Nyimbo sijawahi kuimba.
Lakini ngoma yote Chris Brown unaweza kujua, maana anaonekana huyu ni mpenzi wa Chris Brown wa Bongo.
Inawezekana, lakini naomba nisamee. Siku nyingine nitakapokuja nitaimba gita yangu haiko poa.
Da, jamani ni mbaya sana. Ana sauti nzuri, anaitwa Mazazi One Gay Geita. Habari mjengoni, naomba umuulize anamzungumziaje mshiriki mwenzake Leonard Sundays, ndio yule mchizi ambaye ndio alikuwa mchizi wako.
Yeah.
Nisome kama Nyaru Boy the artist from Dar. Fukuto, wewe ni unajua na unastahili kuchukua ushindi. Oya, wewe ni star, naamini utafika mbali ukinyenyekea. Mimi Pauline Abel kutoka Kigamboni. 022 piga simu basi hapo. Kuna simu hapo naona kama ilijikata hivi. Alafu tuone hapo. Hello.
Hello.
Mambo.
Safi Gangana, niambie.
Safi kabisa. Tupo na mwamba hapo wa Masauti.
Ya, nimempata toka mwanzo huyo.
Dakika zimebaki chache sana, ni vizuri kauliza swali.
Ya, ninaomba nimuulize swali kwamba amejipanga vipi kuweka sifa ya Bongo Star Search mbele, kwa sababu tumeona miaka mingi kwamba baadhi ya watu wengi sana ambao ni washiriki wa BSS wameweza kushinda, lakini katika game anafanya vibaya au akifanya vizuri anafanya vizuri mwaka mmoja, lakini miaka mingine inakuwa anakuwa anafanya vibaya zaidi au wanapotea kabisa. Tumeona mfano halisi ni Kala Jeremiah ambao hakuwa mshindi, lakini mpaka saizi anang'ara. Lakini kwa asilimia kubwa washindi wa BSS wamekuwa wakivuma kwa muda mfupi, baadaye kupotea. Je, atafanya mbinu gani ili kuweza kupoteza swala hili hapo ili na kuweza kunyanyuka zaidi?
Umeeleweka mzee baba. Jibu ile swali, sina dakika tena kabisa. Sitaruhusu tena kupiga simu. Swali ni moja tu.
Nimejipanga vizuri kiukweli, na nimejipanga pia kwa uzima, kwa sababu nimemwomba Mwenyezi Mungu sana aweze kunijalia uzima. Kila kitu kinawezekana. Nishaongea sana huko nyuma kwamba nitafanya nini na nini, na kazi zinaendelea, kwa hiyo msio na wasi.
Nasikia unaonekana sana King Music. Ni kweli ama ni watu wanasema King Music?
Wapi? Da, jamani.
Au watu wanasema tu?
Hamna, ni mambo ya kazi kazi kama tu yani mambo tu ya kazi kwenda kurekodi na nini.
Nipe mkono bro.
Asante.
Shukrani sana. Pamoja sana. Pro 24 wanafuata hapa. Unaweza ukaifuata YouTube Gangana Info Channel, ukaipata TBC 1 vile vile. Shukrani sana.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.